Anafahamika kwa jina la Joseph Shirima, mkazi wa Arusha, ambaye kwa sasa yupo hapa katika taasisi ya saratani Ocean Road akipata matibabu ya saratani ya ulimi yanayomfanya ashindwe kuongea kutokana na maumivu makali anayopata. Na hapa anauguzwa na mtoto wake Jacinta Shirima aliyekubali kupoteza kazi yake ili kuipigania afya ya baba yake.
Matatizo ya mzee yameanza kwa muda mrefu kidogo, ni takriban mwaka mmoja, na tulianza kupata huduma katika hospitali ya MH Arusha. Baada ya hapo tukawa tumeenda katika hospitali ya KCMC, na hapo KCMC ndipo walipotupa rufaa ya kuja katika hospitali ya Ocean Road kwa ajili ya matibabu zaidi. Na katika hospitali ya Ocean Road mpaka sasa tuna takriban ya siku 5 toka tufike hapa. Tatizo kwa kweli ni mzee amepatikana kwamba ana saratani ya ulimi.
Kwa mujibu wa takwimu za taasisi ya saratani ya Ocean Road, kwa mwaka huu wamepokea wagonjwa zaidi ya 3,000 wa saratani kutoka 2783 kwa mwaka 2021, ambao miongoni mwao wanaoumwa saratani ya koo ni asilimia 18, saratani ya kinywa asilimia 8, pamoja na wagonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi asilimia 47, huku moja ya chanzo cha saratani hizo ikiwa ni matumizi ya tumbaku na pombe.
Saratani haina kitu cha moja kwa moja ambacho tunaweza tukasema kwamba kinasababisha saratani, lakini zipo tabia hatarishi ambazo mtu akiwa anazifuata zinaweza zikapelekea mtu huyo kupata saratani. Kwa hiyo tabia hatarishi mojawapo ambayo inaweza ikasababisha mtu akapata saratani ni tabia ya uvutaji wa tumbaku. Kwa maana ya kwamba tumbaku inaweza ikavutwa kama sigara, lakini inaweza ikatafunwa, lakini pia inaweza ikanuswa. Kwa matumizi ya hii tumbaku inaweza ikasababisha kinga ya mwili kuwa chini. Kwa kinga ya mwili kuwa chini inapelekea sasa mtu anaweza akapata saratani. Pale ambapo kinga ya mwili inakuwa chini, then saratani inaweza ikaibuka katika maeneo mbalimbali ya mwili.
Wadau na wanaharakati wa kupinga matumizi ya tumbaku bado wanasisitiza serikali kuchukua hatua zaidi, huku wakigusia utekelezaji wa muswada wa kupinga matumizi ya tumbaku kuwa mwarobaini pekee wa kuepuka matatizo ya saratani ambayo kwa kiasi kikubwa yanasababishwa na matumizi hayo ya tumbaku.
Tukiongelea matumizi ya tumbaku, tusiangalie tu wale wavutaji sigara, tuangalie shisha, tuangalie hizi sigara za kielektroniki ambazo zinaingia kwa nguvu, lakini pia tuwaangalie wakulima wa tumbaku ambao Shirika la Afya Ulimwenguni limesema mwaka huu kwamba ule mchakato mzima wa kulima, kuvuna ile nikotini inayowaingia, kukausha, kuchoma kwenye mabani mpaka kufunga, mchakato mzima ni sawa na mkulima kuvuta sigara 50 kwa siku. Kwa hiyo sisi tunatoa wito kwa serikali, kwa kweli walipe uzito ili tatizo. Tumeshalilia sheria ya muda mrefu kuwakinga wasiovuta. Sasa hivi shisha inavutwa kila mahali. Kwa hiyo ule moshi wa pili ule pia una madhara kama mvutaji wa moshi wa kwanza.
Kutokana na madhila ambayo Jacinta Shirima anayopitia kupoteza kazi kutokana na kumuuguza baba yake mzee Joseph Shirima anayeugua saratani ya ulimi iliyotokana na matumizi ya tumbaku kwa muda mrefu, na hapa anatoa ushauri kwa jamii kuacha kutumia aina hiyo ya kilevi.
Mabaya ya uvutaji wa sigara na kunywa pombe kupitiliza, hususan kunywa pombe za aina tofauti tofauti. Nadhani hivyo vitu viwili hivyo ndio vinachangia sana kwenye tatizo kubwa kama ile ambalo linawakumba watu wengi sana pasipo kujitambua. Kwa hiyo cha msingi ninachowasihi jamii kwa kweli wajitahidi kuepukana na matumizi mabaya hivyo vitu viwili ambavyo ni vibaya sana katika jamii na vinatuumiza pasipo sisi kujua.
Silvano Kaera, Mlimani TV, elimu kwanza.